Mimi nitamfuata Abi, nitamshawishi, atashawishika tu. Kesho sasa nitakutumia wewe message, mkutane wapi ili muweze kutoroka.
Ah, hey. We usithubutu. Yaani mume wangu ile simu masaa 24 ni ya kwake. Anafanya tu mtu akiita ananitajia na jina fulani, kapiga simu mama baba ndo nipokee tena na loudspeaker. Wewe.
Wewe mbona kwa kama vile mjinga muda mwingine? Leo hapa alivyokuja alikujaje kujaje?
Sikwambia nimepetipeti kalala.
Sasa na kesho basi. Mpetipeti hivyo hivyo. Akilala tu chukua simu nitumie message. Ninavyotaka nilikomeshe lile bwana. Ninakuja na Abi mpaka hapo nyumbani kwenu. Ninakuchukua tunasepa. Yeye akiamka wapi? Amechelewa mtoto shenda mjini kula maisha, shoga yangu.
Basi nitashukuru sana kama utanisaidia.
Usijali shoga yangu.
Basi sio ndo umekasirika ndugu yangu. Kunjua nafsi.
Shoga yangu sikasiriki, lakini mume wako unamuogopa.
Achana naye.
Vipi? Hata ninaunguza mboga yangu.
Umbea tena umezidi.
Umbea amenishika bibi mie. Naona. Nimeamua bwana tuje kuongelea huko, naona kidogo tutakuwa vizuri. Maana kule Masama angesikia angenichamba. Shemeji yangu mimi nimetumwa. Nilikuwa na shoga yangu Somoe, kanigea salamu nikufikishie wewe. Kwa kweli Somoe anasema wewe bado anakupenda. Tena anakupenda kabisa kutoka moyoni. Sasa nimeona salamu sio mzigo, nimekufikishia.
Somoe huyu huyu, Somoe ambaye amenikataa mimi mchana kweupe.
Huyo huyo. Bado.
Amenikataa, ameniambia hanitaki wala hataki kunisikia, na maneno ya kashfa mbele ya ule Kimwaga. Leo hii unaniambia ananipenda?
Hata mimi najiuliza hivyo hivyo. Kwa nini imewezekanaje Somoe kukubali kuolewa na yule Kimwaga? Na ninavyomjua mimi shoga yangu Somoe alivyokuwa na mashauzi, wakukubali kuolewa na Kimwaga? Shemeji, mimi naona sio bure. Itakuwa kuna dawa amemfanyia yule. Na yule Kimwaga rafiki yake mkubwa Mpemba. Na Mpemba ukikutana naye stori zake ni mambo ya kishirikina shirikina tupu. Nina wasiwasi naye itakuwa amemshauri akamloge Somoe. Na ndio maana Somoe kakubali kuolewa na yule Kimwaga. Ni ya uzima ile kweli?
Shemeji, sasa unanisaidiaje katika hilo?
Nawazo. Wewe kama kweli unampenda Somoe, na Somoe amenithibitishia mimi kwamba wewe bado anakupenda. Mtoroshe. Torokeni wewe na Somoe. Bora mwende huko mbali mkaishi. Si unampenda Somoe wewe?
Ndio.
Na yeye Somoe anakupenda wewe. Sasa kuna maana gani ya kukaa kwa
Vizuri ushauri. Vizuri sana. Hivi Ligoya, wewe toka lini kama mama ushauri? Hmm? Kwa nini muda huu unaopoteza kushauri watoto wa watu ungetafuta pesa? Angalau tu lile deni ulilokopa kwenye kikoba, angalau punguze hata senti tu. Lakini unaona bora upoteze muda wako wa kushauri watoto wa wenzio. Ndio hivyo? Eh?
Lakini mama.
Lakini nini? Nimesikia kila kitu unachokizungumza. Sasa sikiza nikwambie, mimi sihitaji ushauri wako katika familia yangu. Na leo iwe mwanzo na mwisho. Naomba nikikuona nyumbani kwangu ni Jumatano tu, sio siku nyingine tena, ambayo siku ya kikoba. Sijui tumeelewana? Haya, naomba uione njia. Ondoka.
Shemeji kwa nini?
Wewe mwanangu wewe. Abi wewe. Wahenga walisema hivi, kila mchuma janga hula na wakwao. Mwana kulitafuta, mwana kulipata na kulisokomoa. Sasa wewe baba lisokomoe. Halafu tupambane nalo. Maana nimeongea hunielewi. Kinachofuata nini? Si unalitafuta, lipate baba.
Mimi najua kila kitu kwamba wewe unajua Kimwaga ametumia njia gani mpaka akamuoa Somoe. Sasa mimi nataka nijue kuna ujuzi gani au vishawishi gani alitumia Kimwaga mpaka akamuoa Somoe.
Ala ndugu yangu, sasa usichokielewa wewe hapo ni kipi? Ukweli ni kwamba Kimwaga amemuoa Somoe. Wewe umetoka zako kijijini, umeenda zako mjini, umeliacha goma lile. Kimwaga kapindua meza kibabe, kachukua anaishi nayo yeye bonge la toto lile. Wewe hata hizo habari babu. Kimwaga ndo mmiliki wa ile mashine.
Mimi namjua vizuri Somoe, hawezi akili yake akakubali kuolewa na Kimwaga. Mimi nataka uniambie kwamba Kimwaga alitumia njia ipi ya kumshawishi? Alimloga, alimdanganya kwa pesa au kwa mashamba yake ya urithi au kipi kilichofanya mpaka Somoe akaingia kingi akakubali kuolewa na Kimwaga?
Hicho hicho unachokiona wewe kigumu kukielewa ndio unapaswa ukielewe kwamba Kimwaga amejimilikisha kwa Somoe, na hivi tu nikujuze kwamba yule bwana na yule bibie wanapendana hapa kijijini, hakuna mapenzi yao yapo hot spot, wana balaa nakwambia. Wanapendana wale mpaka mimi wanipa appetite ya kutaka nitafute mke nioe. Inawezekana kwamba nikipata mke na mimi tutapendana kama wanavyopendana wale. Wale mfano mzuri bwana, mfano wa kuigwa wale.
Wanapendana vipi wakati hapa kijijini toka niingie nasikia kwamba Kimwaga anamnyanyasa sana ule Somoe? Wewe unasemaje anapendana?
Ala ndugu yangu, hizo kelele tu za mashabiki wa Yanga hawazuii EF kupiga magoli. EF wanapiga magoli tu. Bwana Kimwaga yule ana balaa, wanapendana wale. Acha nayo mambo mengine babu.
Sasa rafiki yangu Manga, mimi nina zawadi ambayo nimetoka nao mjini, nimekuja nao hapa kijijini kwa ajili yako. Mimi na wewe si unajua bwana, tangu tulivyokuwa zamani kuna mashati fulani hivi ambayo nimenunua kule, najua kabisa naenda kijijini, kuna rafiki yangu Manga, aya namtosha. Na kuna msuli mkali, achana na kama huo, hiyo ya kizamani shapitwa na wakati, hiyo sasa hivi anavaa Masai. Umeona? Kuna kofia ya Muscat Oman ya kushonwa ile. Ha, ni unyama. Watoto wa mjini wenyewe tunasema ni unyama. Sijui unaelewa? Mimi nataka nijue hapa ilikuwaje kwaje mpaka ule Kimwaga amemshawishi Somoe kuingia kingi.
Ala ndugu yangu, kwa hiyo unataka kuniambia yapo mashati mazuri ambayo yameenea vifungo, sio kama hili?
Yaani ninavyokupangilia mimi ni unyama. Somoe na ile t-shirt ile. Somoe. Ushamuona hapa kijijini kuna mtu gani amevaa t-shirt kama ile?
Ala, kwa vile wewe ndugu yangu Abi, na una vizawadi zawadi vyako, sina budi kukwambia jambo lililokuwepo. Ukweli ni kwamba Kimwaga hawezi akamuoa kirahisi rahisi Somoe, ila kuna mbinu mbadala ambayo imetumika mpaka Kimwaga kumuoa Somoe, na hiyo mbinu mbadala niliyomfundisha ni mimi, ila tunaweka kikomo hapo ndugu yangu, usije tu ukanyima hivyo vizawadi hivyo vimsuli, mimi navitaka. Kwa hiyo ninavyokuambia hivi, nazidi kukudadavulia kwamba kweli Kimwaga amemloga Somoe.
Shemeji yangu hapa nakupa kitchen party bila vyombo. Sio mtoto watu hapa tunamnyenga nyenga, mwisho siku naenda naye huko mjini unaenda kumtelekeza. Unakutana na wanawake wazuri mama, warembo mama, wanajua kuvaa, unamwacha mtoto wa watu. Kama humtaki mwache hapa hapa. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa shemeji. Sasa mimi shemeji mpaka nimeamua kumfuata huko kijijini. Ujue namaanisha.
Kama namaanisha ni vizuri, ila kama humtaki mtoto watu mwache mapema.
Maanisha.
Vipi wewe? Kwema huko toka kwa kweli? Nendeni basi.
Bwana mimi roho yangu inakataa, mimi sitaki kwenda.
Ondoke bwana.
Mimi sitaki bwana.
Wewe sasa umeshakuja mpaka hapo unakataaje?
Mimi naogopa.
Bwana nenda ukale maisha mjini. Uende tu.
Mimi roho yangu inakataa kabisa jamani, mimi naombeni mniache.
Nenda ukae mjini ukale maisha.
Ondoke.
Wewe njoo, sogea. Aha.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kutoroka eh? Si ndio maana yake? Mimi nakwambia mimi huwezi ukanikimbia Kimwaga. Yaani unapotoa mguu mimi naweka mguu. Yaani wewe una uwezo mimi wa kunikimbia. Hili jambo na wale waliokimbia nishawajua. Yule ni Abi na yule nani mke wake nani yule Ligoya, mke wake nani yule bwana mrefu yule. Umeelewa vizuri hapo? Mimi wote ninawajua. Hii kesi inaenda kwa mjumbe.
Mume wangu naomba unisamehe, mume wangu mimi sikutaka kutoroka, mume wangu.
Niache, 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 niache. Unanitia najisi. Unanitia najisi, nishike mimi. Wewe ulikuwa unataka kutoroka?
Hapana mume wangu, mimi kwanza nilikuwa nishakataa, nilikuwa hata sitaki kutoroka.
Laini ina maana umekata, umetoka nyumbani mita ngapi mpaka kufika hapa? Ina maana lengo lako moja kwa moja ulikuwa unataka kutoroka.
Mume wangu nisamehe, tumalizane tu, mimi si nimebaki.
Ili alishia hapa mama.
Lakini mimi si unaona mimi hata nilikuwa sitaki kuondoka, watu wako wananilazimisha.
Kwa mfano sasa mimi nisinge kukuta hapa na hili begi. Baba yako na mama yako, familia yako yote inajua wewe umeolewa na mimi. Leo hii umetoroka, mimi sijakuona. Umeenda kupata matatizo huko, anajulikana nani? Kwamba Kimwaga akamshindwa kumtunza mkewe, Kimwaga akashindwa kumhudumia mkewe, Kimwaga akashindwa kumchunga mkewe. Mimi lawama hizo sizitaki. Cha kufanya mimi nainua mguu wangu hapa, naenda kwa mjumbe.
Mume wangu yaishi.
Tena naenda namwambia nataka fidia. Fidia zangu kwa hili jambo lililotokea, yule bwana Abi na yule Ligoya wale watakuja kushindana na mimi. Umeelewa vizuri? Sasa ukitaka kutoroka, wewe toroka wafate. Ushaelewa? Ila mimi taarifa zifike kwa mjumbe na kwa mjumbe zitafika kwa wazazi wako, ili itakapotokea huko mbele ya safari nisije nikaonekana Kimwaga na roho mbaya. Umeelewa? Sasa we toka, nenda katoroke. Mimi naenda kwa mjumbe kumwambia. Asante.
Mume wangu.